Cherargei, mimi I want to tell you free and fair, na si vitisho. Mimi nakwambia hiyo bili mnasema ya term limit saa iko second reading, my friend, before ifike third reading tutakuwa hapo parliament na tutaonana na nyinyi mundu kumundu. Nataka kuambia nyinyi, sisi kama hii miaka 5 ya Ruto imetuhangaisha sisi, saa hii hata tumekonda juu ya miaka 5, alafu nini mnataka kujiongezea ati muende 7 years. I want to tell you like this categorically. Kama kuna maandamano itaunganisha Wakenya mara hii kuliko financial bill ni hiyo term limit. Nyinyi hamwezi kuwa mnajipenda hivyo. Sisi hatuna makazi pale, mfikirie vile nyinyi mtapanga kazi za Wakenya. Nyinyi mnafikiria vile mtaongeza term limit. Vile tangu vile mfikirie vile mtatengeneza Ruiru, muigawanye ikuwe Misri, ikuwe represented mzuri. Nyinyi mnafikiria vile mnaongeza term limit. Wewe King'ara pale, wewe kwanza ukivoti hapo King'ara wewe utaenda unasimamia huko. Utakuwa unasimamia huko Sugoi. Juu hakuna vile nyinyi mnataka ati 7 years. 7 years nani akalia hapo? Ruto. Kama ni Gachagua atakalia hapo 7 years, sisi hatuna shida. Lakini ati mnatuambia Ruto akae 7 years. 7 years aenda akae kwa nyumba yake. Lakini hapa Kenya hata kaa 7 years. MCA, kitu mimi naweza propose, Cherargei. Heri utuambie ile bill, ile motion ilikuwa ya Uhuru Kenyatta ya one man, one vote, one shilling. Hiyo tutakubali. Lakini mngeanza kutuambia 7 years, my friend, hakuna hamjaiona maandamano hii Kenya kama hii ya term limit. Na mimi nataka kuambia vijana, wakileta noma tunaenda kama Nepal. Nyinyi hamtakuwa mnatuhangaisha watu wachache 290 plus juu wangapi? Ni 349. Hapa mnataka kuhangaisha kuliko Wakenya karibu 50 million. I want to tell you, William Samoei Ruto, kwani wewe ni nini hiyo hujai timiza yenye wewe bado unatakanga tu kutimiza, eh? Hata miaka 3 imetosha. Hii miaka 3 umeenda, hakuna kitu umeenda, ni kupora kupora bila break. Umepora kila mahali. Mle Mkenya alikuwa na 20 bob kwa mfuko, muinamisha mpaka umemtoa hata hiyo 20 bob. Ulisema pesa kwa mfuko, kumbe ilikuwa pesa kwa Mudavadi. Kumbe ilikuwa pesa kwa Atwoli. Sasa saa hii unakuja na mambo ya term limit. My friend, we want to tell you categorically. Mwenye atavote yes kwa hiyo bill, my friend, tunakutana nao hapa ground. Na kama si hivyo, tutaandamana, tutaandamana na mara hii Ruto, tuko na sababu ya kuandamana. Hiyo term limit ndio tutaanza nayo, na nataka kuambia Wakenya, anzeni kupost hashtag no term limit. Term limit ikuwe 5 years, ama tunataka tupunguze hata ifike 4. Juu hata hiyo 5 wanatusaidia nayo nini? Si ni kupora bila break? Wanabunge oi, mnasema term limit ya 7 years iendelee ama isimamishwe?